Kuna watu wana roho za kutokueleweka na hawataeleweka, kwa sababu alipotoka pana kifungo, alipoingia pana kifungo, kazini kwake kuna kifungo. Kwa hiyo ni mtu wa vifungo, kwa lugha nyepesi. Mungu akusaidie. Sasa ninaruhusu upige simu, uweke message, ujumbe mfupi, unaitwa nani, unatoka wapi, na unataka tuombe kwenye area ipi kwa ajili yako, ambayo itakusaidia wewe kuweza kuvuka na kutoka kwenye huo mtego ambao umewekwa na adui, kwenye huo mlango ambao umekufunga. Ni kweli unaishi eneo zuri, lakini hauna amani. Ni kweli una fedha, lakini una pressure, una sukari, una magonjwa yasiyoisha. Maanake katika ulimwengu wa roho, neno la leo la unabii wa leo linakuvusha. Na hili neno nitaomba na huyu mtu aliye tayari, na kwa sababu hiyo Mungu atatengeneza mlango mkubwa, ambapo mlango huu utakusaidia hata kuondoa roho za mauti, roho za mauti kabla ya wakati, premature death. Watoto wamalize shule, vitu haviendi, maisha yameharibika, watu hawakuelewi. Mungu anaenda kukufungua siku ya leo. Na hii ni siku ambayo, kumbuka nimesema haichagui dini wala kabila. Unayeiona namba hapo kwenye screen, piga simu, nitaomba na wewe, nitakupa neno la kinabii sawa sawa na hilo eneo ulipo. Na ndani ya wiki hii kuna jambo litatokea. Ndani ya wiki hii kuna milango itafunguka. Ndani ya wiki hii kuna baraka utaiona. Ndani ya wiki hii kuna neema itazaliwa. Ndani ya wiki hii utaona mabadiliko. Kwa nini? Mungu anaenda kufanya badiliko kubwa kwa ajili yako, lakini pia anaenda kuiponya ardhi ambayo wewe unakaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbuka hili neno linasema, nchi, nchi, sikia neno la Bwana. Angalia kipindi kile Abrahamu amejenga vile visima, Isaka anakuja kuvifukua visima, viko kwenye mji, watu wana shida na maji, lakini hakuna mtu ambaye anajua vyanzo vya maji vinapatikanaje. Na Biblia inasema Wafilisti walifukia visima, na vile visima walivyovifukia vilikuwa na maji. Inawezekana biashara yako imefukiwa, inawezekana ndoa yako imefukiwa, inawezekana maisha yako yamefukiwa, inawezekana nyota yako imefukiwa, inawezekana uzao wako umefukiwa, inawezekana maisha yako na huduma yako imefukiwa. Nina neno la kinabii jioni ya leo ya kwamba Mungu anaenda kufufua kila baraka iliyozikwa, iliyoharibika, hayo mahusiano yaliyoharibika, hiyo ndoa iliyovunjika, hiyo biashara inayokaribia kuharibika, hayo madai mahakamani ambayo unaonekana una haki na huku una haki. Maanake ulimwengu wa roho kuna vitu vimefanyika. Ulimwengu wa roho kuna roho imetengenezwa na kujengewa. Ulimwengu wa roho kuna mamlaka ya giza ambayo inaishi. Utashinda hiyo kesi kwa sababu ya hili neno la jioni ya leo. Utavuka hiyo mipaka, utaenda kule kunakostahili, utaenda pale ambapo Mungu alipakusudia, kwa sababu hiyo mipaka tutaivunja leo, hiyo nguvu tutaivunja leo. Na tutakapoivunja Utakuja kugundua kwamba unakuwa ni mtu wa kuanza kutembea, unakuwa ni mtu wa kuanza kufanikiwa, unaanza kufanya vitu vinaenda, unaanza kupiga hatua zinaenda, unaanza kuzungumza na watu wanakuelewa. Kwa nini? Tumeondoa ule mpaka, tumeondoa lile giza. Kwa hiyo mtu wa Mungu, nimeruhusu leo upige simu mapema. Anza kupiga simu, nami nitaongea na wewe, nami nitakuombea. Hiyo biashara itaishi, hiyo ndoa itadumu tena, maisha yako yatakuwa salama, kwa sababu maeneo ndiyo yaliyobeba roho ya kukufanya uwe hivyo ulivyo. Nitakupa mfano halisi. Unaweza ukapanga nyumba mahali, ukajikuta unafanya biashara na kazi zinaenda na pesa unaiona. Unaweza kuhama kwenye hii nyumba ukaenda nyumba nyingine, unapata pesa kipindi ambacho unadaiwa tu, lakini huwezi kupata pesa hivi. Kwa nini? Roho ya mauti inakuwa imevamia ule mji, inakuwa imevamia ile mazingira. Nini kifanyike? Lazima neno la Mungu lifungue lile eneo ili huyu mtu aanze kufanikiwa, aanze kubarikiwa, aanze kuinuliwa, aanze kupiga hatua, aanze kuona wema wa Mungu baada ya lile eneo kufunguliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji unayetutazama, nimekuruhusu mapema kwa sababu ninajua watu wana mambo mengi, watu wanapita kwingi, watu wanahangaika, watu wanapitia vitu vigumu, lakini hawaoni matokeo. Sasa nimekuja kukwambia yuko Mungu anaishi, yuko Mungu atakayekubariki, atakayekufanikisha, atakayekuinua, atakayekupigania, atakayekuvusha kwenye hayo mahusiano, atakayekuvusha kwenye hiyo ndoa, atakayekuvusha kwenye hiyo biashara. Kwa nini? Eneo unaloishi likifungwa na we mwenyewe umefungwa. Eneo unaloishi likimwaga damu na wewe unahusika. Kama hautajua namna ya kujitoa, utafanya biashara zitaenda, utafanya mambo yatasogea, kwa sababu eneo lilopo limebeba roho ya mauti, limebeba roho ya kushindwa, limebeba roho ya maumivu na mateso. Kwa hiyo chochote utakachokifanya kitakuwa ni kigumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, ninakuombea Mungu tangu muda huu, aishivyo Bwana wa majeshi, chukua hatua. Neema ya Mungu inapokuja, inakuja kwa sababu kuna mtu ameandaliwa, kuna mtu amekusudiwa kufunguliwa, kuna mtu amekusudiwa kuwa hai, kuna mtu amekusudiwa kuponywa. Bwana Yesu asifiwe sana. Usisite mwana wa Mungu. Ninakuombea na Mungu akuondoe kwenye mifumo ya uharibifu, mifumo iliyowekwa ya familia inayokunyima kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, inayokunyima kupiga hatua kiuchumi, inayokunyima kusimama kwenye nafasi. Nataka nikwambie, Mungu anaenda kukuondolea leo, na Mungu anaenda kukusaidia na Mungu anaenda kukuinua. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo Mungu anataka mtu anayejitambua, anayejua kuonewa mwisho, anayejua maisha niliyopitia sasa inatosha, maumivu haya inatosha, mateso haya inatosha, kuonewa inatosha. Huyo ndiye Mungu anamtafuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine wanaota ndoto mbaya, analishwa vyakula, anaota ndoto yupo kijijini, anaota ndoto yuko shuleni, anaota ndoto yuko baharini, yuko msituni, anakimbizwa na wanyama, anakimbizwa na simba wakali, anakimbizwa na ng'ombe. Maanake katika ulimwengu wa roho huyu mtu kuna kitu ambacho kimewekwa mbele yake. Sasa hizi roho zinapoungana katika ulimwengu wa roho zinakuwa zimebeba roho ya mauti. Watoto wanauma mara kwa mara, hawana amani, hawana furaha, hawaongei watoto kwa watoto, vita haiishi. Sio wao, ni eneo wanaloishi limebeba roho ya kupambana, limebeba roho ya kutokupata utulivu, imebeba roho ambazo hakuna amani. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, niseme kuna neema ambayo Mungu ameikusudia kwako, na hiyo neema ukiipata kama hivi usiichezee. Ukiipata kama hivi usiichezee, kwa sababu ninajua yale unayopitia si mpango wa Mungu upitie, ila ni mpango wa adui kukuangamiza. Ikiwa Mungu amekusudia mema, amekusudia baraka, amekusudia uchumi kwako, amekusudia uzao, amekusudia ufanikiwe, katika ulimwengu wa roho kuna vitu vitaanza kutokea.